Gianni Infantino amechaguliwa tena kama rais wa shirikisho la soka duniani FIFA katika kongamano la 73 la FIFA lililoanza mjini Kigali, Rwanda leo Alhamis. Infantino alikuwa mgombea pekee kwenye nafasi hiyo na hivyo basi kufanya kuchaguliwa kwake kama mkuu wa bodi hiyo inayosimamia soka duniani kuwa utaratibu wa kawaida, japokuwa hana umaarufu miongoni mwa mashirika wanachama kwa sababu mbalimbali, ikiwemo mpango wake uliokwama wa kutaka michuano ya kombe la dunia kufanyika kila baada ya miaka miwili. Rais wa FIFA alianza hotuba yake kwa hadithi inayoelezea jinsi alivyofika Kigali wakati alipofanya kampeni kwa mara ya kwanza mwaka 2016 na nusura ajiondoe kwenye kinyang'anyiro, akifananisha hatua yake ya kutokata tamaa na jinsi Rwanda ilivyojikwamua baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayopambana na dawa za kulevya na uhalifu UNODC inasema uzalishaji wa kokeini ulimwenguni umeongezeka kwa viwango vya juu sana katika miaka miwili iliyopita. Katika ripoti yake mpya, UNODC inasema matumizi ya kokeini yameongezeka barani Africa na Asia, kadhalika katika masoko yanayofahamika huko Ulaya na mabara ya Amerika. Idara ya Umoja wa Mataifa inayosimamia masuala ya nyuklia inasema inajaribu kutafuta takriban tani 2.5 za madini ya uranium ambayo yametoweka katika eneo ambalo haliko chini ya udhibiti wa serikali ya Libya. Idara ya Kimataifa ya Nishati ya Atomic IAEA imesema wakaguzi wake waligundua mapipa 10 yaliyojaa madini ya uranium yaliyotoweka walipotembelea eneo ambalo halikutajwa siku ya Jumanne. Sasa wanajaribu kubaini kilichotokea na jinsi vifaa hivyo vya nyuklia vilivyoondolewa. Wafuasi wengi wa waziri wa zamani wa Pakistan Imran Khan walisimama na marungu nje ya nyumba yake leo Alhamis baada ya mahakama kuu ya Pakistan kuamuru polisi kuakhirisha operesheni ya kumkamata Khan kwa siku nyingine. Amri hiyo ya mahakama imewazuia maafisa wa usalama kumkamata Khan ambaye hakufika mahakamani katika kesi ambapo anashtakiwa kuuza kinyume cha sheria zawadi za serikali alipokuwa waziri mkuu. Khan anakanusha mashtaka hayo. Kulingana na mshauri wa Khan, Fawad Chaudhry, amri hiyo ya mahakama ambayo imeongeza muda kwa amri ya kusitisha operesheni ya polisi hadi hapo kesho Ijumaa imepunguza ongezeko la ghasia ambapo wafuasi wa waziri mkuu huyo wa zamani wamekuwa wakipambana na maafisa wa usalama nchini humo.